Katika gumzo hivi leo tunaangazia hali ilivyo nchini Ukraine na namna ambavyo raia wa kigeni wakiwemo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki jinsi wanavyohamanika kwa hofu huku wakitafuta namna ya kutoka nchini humo. Muda mfupi uliopita kuangazia hali ilivyo, nimezungumza na Dr. Larsen Mohamed Hairi aliyeko nchini Ukraine ambaye ni raia wa Tanzania. Pamoja naye nimezungumza na Abdulaziz Jaad ambaye yuko mjini London, yuko huko London. Yeye ni mchambuzi akiichambua hali ya Ukraine na nini kinapaswa kufanyika katika mazingira kama hayo kwa raia wa kigeni ili kujiokoa. Lakini kwanza Dr. Larsen anaanza kuelezea hali walionayo kwa sasa nchini Ukraine.
Yaani kwa ufupi, kwa tathmini mpaka sasa hivi tunapoendea, tuseme tu tuanzie sasa hivi kwa leo, taarifa za leo tulisikia kwamba hawa viongozi wawili wa hizi nchi wanakutana. Kwa hiyo tunategemea labda wanaweza wakapata masuluhisho zuri kwa kesho. Hiyo ni wanakutana, sasa hatujajua, lakini kwa tathmini na kwa haraka haraka, maono yangu na ninavyoona hali kila siku tukiendelea na kila muda na kila saa hali inazidi kubadilika, na kubadilika kwenyewe hali inazidi kuwa mbaya, sio kwa mji niliyokuwepo wala miji mingine. Kila siku zikiendelea mambo yanazidi kuwa mabaya. Hiyo ndio tathmini.
Abdul Aziz, vipi wewe unayofuatilia yanayoendelea huko Ukraine na tathmini yako ni ipi mpaka sasa?
Tunayafuatilia na nafuatilia na tathmini yangu mpaka sasa hivi haipishani sana na mwenzangu hapo daktari, kwamba mpaka sasa hivi majeshi ya Urusi yameweza kufika katika miji mingi, lakini bado hayajaweza kukamata hiyo miji. Kuna upinzani mkali mijini ambao wanajeshi wa Ukraine pamoja na wananchi wanajibu mapigo makali. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi inaonekana wazi kwamba hawataki kutumia nguvu zaidi za kupita kiasi, lakini ushindani, vita vinahama sasa kutoka tunavyoita conventional war, vinaingia katika vita vya mjini ambao havitabiriki na vinaweza vikawa vita vichafu na vikachukua muda mrefu bila mategemeo.
Nije kwako Dr. Larsen, katika mazingira tata kama haya ya kivita, mtu anatakiwa awe na nini katika mkoba wake? Maanake vita haina macho na haijulikani itakwisha lini.
Asante sana. Kusema kweli, hii sio mazingira ya kivita ambayo vinatokea, vita ambavyo sasa hivi tayari vipo, tuko nao sasa hivi. Na hivi tukiongea, nashukuru sana mimi niko nyumbani, lakini tuko wengi. Hata nikiangalia mfano mzuri tu hapa mji niliokuwepo hii leo sasa hivi huko kumebadilika. Na nilitegemea hapa nitaongea kwa sauti kubwa, lakini kutokana na hali nimebidi ninapoongea ni kiza na ni kwa sauti ndogo, huku simu ikiwa iko off kabisa, imezima taa zote. Hali ni tete, na kwa sasa hivi kinachotakiwa kwa vita kama hivi vikitokezea, vimeshatokezea, maanake tuko kwenye vita na wote tumeshauriwa. Cha muhimu sasa hivi ni pasipoti yako na dokumenti yako ambayo ni ya permit ambayo ya kuishi hapa kama mwanafunzi. Hivyo ni vitu vya muhimu sana, kwa sababu chochote kinaweza kutokezea. Hivyo ndio vitu vya muhimu sana tumeshauriwa kuwa navyo muda wowote. Kwa upande wa dawa za muhimu ni hizi dawa tu za ambao tunashauriwa kuona kama hizi painkiller na dawa nyingine, inategemea na mtu situation yake ilivyo kwa upande wa dawa. Lakini pia tunashauriwa kwa sababu hatujui tunakwenda wapi mpaka sasa hivi, hasa kwa baadhi ya miji, kwa sababu wamefungwa na boda zimefungwa. Hata baadhi ya miji, nikiangalia mji wangu pia hakuji treni, hakuji basi, hakuna chochote. Kwa hiyo tupo tu kwenye mahandaki, tukitoka kidogo tupo kwenye mahandaki. Hata hapa ninapokwambia, karibia mji mzima watu wapo kwenye mahandaki, na ambao wapo nyumbani wameshauriwa kuwa kimya.
Nije kwako Abdul Aziz, tuangalie kwamba kwa tathmini ya kiusalama mtu anayejipata katika hali kama hiyo ambaye anazungumza sasa hivi Dr. Larsen, katika hali kama hiyo yepi muhimu zaidi ya kuzingatia?
Katika hali kama hiyo, ukizingatiwa kwamba nchi yenyewe ipo katika vita sasa hivi, anga imefungwa kwa ndege za kiraia, hakuna ndege zinazoingia wala zinazotoka. Misafara ya magari, misafara mirefu vile vile inazuiliwa kwa sababu vita kama tulivyozungumza mwanzo vimeshaingia mjini na raia vile vile wanaingia katika kusaidia jeshi lao. Kwa vita kama ulivyozungumza havina macho, na kimkakati sasa hivi raia wa kawaida, kwa mfano watu wetu wa Tanzania au wa Afrika Mashariki, wakiingia mjini wanaweza kukutana na kile kitu tunaita crossfire. Kwa hiyo ushauri mkubwa ni kukaa mahali ambapo ulipo, ambapo kuna usalama zaidi. Uzuri wa hizi nchi ambao ni uzuri, Kiingereza tunaita blessing in a disguise. Hizi nchi zilikuwa katika vita miaka mingi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, na miundombinu yake kuna mahandaki mengi sana.
tofauti na nchi za Ulaya Magharibi. Kwa hiyo miundombinu ile inatakiwa watu sasa hivi wa Tanzania wakae karibu, wajuane, waorodheshane, wajue wapi nani yupo na nani mwenzake yupo, na wasikae mbali na wenzao kwa muda mrefu.
Tukisalia hapo hapo, tumekuwa tukisikia mataifa mbalimbali yakielezea raia wao kipi wafanye, mikakati walioweka kutokana na dharura hii, ikiwemo wale wa Marekani, Jumuiya ya Ulaya na kadhalika. Je, kwa Afrika hasa mataifa ya ukanda wetu, ingekuwa vyema kuweka juhudi za pamoja ama kila nchi ishughulikie raia wake kivyao? Mtazamo wako Abdul Aziz?
Kiuhalisia kwa sasa hivi, kwa ukitaka nchi za Kiafrika ziungane kwa pamoja, zichukue pamoja, tutachelewa kwa sababu ile coordination haikuwepo toka mwanzo. Hilo la kwanza. Wamarekani wao wenyewe walianza kuondoa watu wao mapema kabla ya vita havijaingia. Tulitakiwa tuanze kuondoa watu mapema kabla ya hapo. Sasa hivi inabidi nchi ishughulikie wananchi wake wenyewe, au nchi za kikanda, kwa mfano Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, ambao wanaelewana kwa lugha, wanaelewana kimiundombinu, wanaelewana hata na pasipoti zao sasa hivi zinafanana na pasipoti za Afrika Mashariki. Wale nchi kama hizo zinaweza zikashirikiana, zikaweka miundombinu, zikaweka ofisi au mahema ya kibalozi karibu na mipaka, ambao wataweza kuwapokea watu wao watakaokuwa wanaweza kufika mpakani au hali itaporuhusu watapoweza kuingia katika ile mipaka. Tayari tumeshaona Waafrika wakifika mpakani Poland wanasimamishwa na mitutu ya bunduki kwa sababu hawaeleweki kama wanakimbia vita au ni wakimbizi wa kiuchumi ambao asili inaonyesha huko nyuma kwamba walikuwa wakipita pale. Kwa hiyo wanahatarisha maisha, lakini ubalozi ukiwepo mpakani, mahema ya kibalozi yakiwepo mpakani, yataweza kuwapokea na kuwashauri nini la kufanya kuanzia hapo.
Naam. Dr. Lassan, kuna wale ambao kwa mtazamo wako ama pengine ushawasikia wenzio wakisema kwamba hawajawasiliana na yoyote mpaka sasa?
Wapo ambao wamejaribu kuondoka na hata leo kuna wengine ambao wamejaribu kuondoka, lakini hatujapata mawasiliano yao yoyote. Wengine wanasema tunaondoka tu, tutajua mbele kwa mbele tunafikia wapi. Wengine mpaka tumekuwa na wasiwasi. Hiyo ni kwa miji ambayo afadhali wanaruhusu hata treni zao kufika kupata usafiri, lakini hata hivyo kwenye hizo treni kumekuwa na msongamano mkubwa, maana imekuwa treni za kuingia bure. Kwa hiyo ni hata nafasi ya kugombania, na hapa tunapofikia sasa hivi tunapoendea, kila mtu anakimbilia, kila mtu anariski maisha, anataka kusevu maisha yake. Hata kwenye hayo matreni tunapoona baadhi ya miji, hata sisi wa Afrika tumeanza hata kutolewa, kufukuzwa, tunaambiwa sasa msiingie, waingie wenyewe. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya, hatujui wengine wako wapi. Kuna ambao wamefika Poland kwa muda wa mwanzo ule, sasa hivi kila siku ikiendelea mambo yanabadilika.
Huyo ni Dr. Lassan Mohamed Khairi na mwenziwe nilizungumza naye Abdul Aziz Jaad. Na kwa hakika taarifa kuu nyingi tulizoangazia leo ni kuhusiana na huo mgogoro unaoendelea huko Ukraine pamoja na Urusi. Unaweza tembelea tovuti ya BBC kuhusiana na Putin ameamuru kikosi cha nyuklia cha Urusi kuwa tayari tayari wakati mazungumzo yanatarajiwa kufanyika leo. Hata hivyo, ndege za Urusi zinakabiliwa na marufuku kabisa kutua anga za nchi za magharibi. Lakini hali ikoje kwa raia wa Tanzania walioko Ukraine? Taarifa kamili utazipata katika tovuti ya BBC. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia, bila kusahau taarifa nyingi zitakazoandaliwa. Msimamizi Leonard Mubali, mitamboni Esther Luambano, bila kumsahau Omari Mkambara. Mimi ni Regina Mziwanda.